Karibu katika mwendelezo wa sababu za kushindwa kwa figo. Sababu za ugonjwa huu ni kama ifuatavyo: kupungua kwa damu mwilini na hasa kwenye figo, upungufu wa maji mwilini aidha kwa sababu ya kuhara, kupoteza damu wakati wa kujifungua au ajali, kuungua moto, shinikizo la damu kuwa chini au juu, maambukizi makali ya bakteria kufuatia na upasuaji mkubwa. Sababu nyingine, kuziba ghafla kwa njia ya mfumo wa mkojo, jiwe la figo ndio mara nyingi husababisha njia ya mkojo kuziba. Sababu nyingine muhimu ni ugonjwa wa malaria, falciparum malaria, leptospirosis, kuumwa na nyoka, magonjwa maambukizi ya UTI ya mara kwa mara, matatizo ya athari za dawa fulani kama zile za kutuliza maumivu, kwa mfano aspirin, ibuprofen, kuharibika kwa glomeruli za figo, diabetic, yani ugonjwa wa kisukari, magonjwa ya figo ambayo yameshindwa kutibika, na kama nilivyosema pressure pia inasababisha hii athari ya kushindwa kwa figo. Asante sana kwa kusikiliza. Mada itakayofuata tutaangalia dalili. Dalili gani zitakazo wewe kuonyesha sasa lina tatizo la kufeli kwa figo. Asante sana kwa kunisikiliza, nikutakie siku njema. Bye bye. Kwa Kiswahili, auf Wiedersehen.